Nam, ni siku nyingine tena mtazamaji, tumekutana kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Karibu sana, tuambatane pamoja hadi itakapofika tamati. Mimi ni Anet Nyoni, na kama ilivyo ada, kipindi hiki huwa siko peke yangu mahali hapa, lakini tu nikwambie, kabla ya kukwambia yule ambaye niko naye siku hii ya leo, nikuelezee tu kipindi hiki cha Maisha Clinic pengine ni kipindi gani? Mtu anaweza kujiuliza Maisha Clinic kwa wewe mtazamaji wa mara ya kwanza. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia swala zima la afya ya akili, matatizo yatokanayo na matatizo ya afya ya akili, lakini pia namna gani basi vitu gani ili uweze kufanya ili uwe timamu, ili tuseme huyu mtu afya yake ya akili yuko vizuri kabisa, yuko vizuri, anaweza kuamua vizuri, anaweza kutazama vitu kwa mtazamo ule mzuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa ndani siko peke yangu, niko na Elton John ambaye tumekuwa naye kwa majuma kadhaa katika mfululizo wa kipindi hiki cha Maisha Clinic. Yeye akiendelea kutupitisha katika maeneo mbalimbali kuhusiana na magonjwa ya akili, lakini namna gani basi tufanye nini tufanye ili kufanya afya zetu za akili ziwe vizuri zaidi. Elton, karibu sana.
Nashukuru sana dada Anet.
Nimefurahi kuwa na wewe tena katika kipindi hiki.
Nimefurahi pia.
Majukumu yanasonga mbele.
Majukumu yanaenda vizuri, walimu wangu wanaenda vizuri, wanafunzi wangu pia hawajambo.
Mwalimu, unakwenda vizuri.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Amina, nafurahi kusikia hivyo. Na tujenge msingi huu mtazamaji. Elton yeye ni mwalimu kwa taaluma, yeye ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini Elton yeye ni mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu hiki hapa ambacho nakiona, vitabu vya maisha, lakini vitabu vingine ni kwa ajili ya swala zima la afya ya akili. Lakini zaidi sana kutoka kwake Elton, yeye ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya serikali ambayo inajihusisha na swala zima la kutoa elimu kuhusiana na masuala haya ya afya ya akili inayojulikana kwa jina la MDAO, ikistand kwa Mental Health Organization kama sijakosea, naona MDAO kifupi.
Ndio. Ndio, ndio.
Iko hivyo, na tuko naye hapa ndani kwa kuwa yeye Elton kama Elton amekuwa akipitia changamoto hizo za masuala ya afya ya akili na amekuwa akiishi na tatizo hilo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwake yeye tatizo hajaliachia tu kwamba hili ni tatizo, lakini kwake yeye tatizo limekuwa fursa ya kumfanya kuweza kutoa elimu kwa watu wengine na hata kuandika vitabu kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Hivyo basi karibu tuweze kuambatana pamoja. Lakini siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Maisha Clinic tunazungumzia magonjwa ya wasiwasi. Magonjwa ya wasiwasi ndio mada ya siku hii ya leo, Elton, si ndivyo?
Ndio dada Anet.
Pengine tukianza na maana tunaposema magonjwa ya wasiwasi hasa tunamaanisha nini na uhusiano wa magonjwa haya ya wasiwasi na matatizo ya afya ya akili?
Nashukuru sana dada Anet. Kwa yule msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa mara ya kwanza, napenda kujitambulisha kwamba mimi ni Modest kama jina langu la kazi ambalo wanatumia.
Ndio.
Modest kama ulivyotangulia kunitambulisha ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi, nikiwa nimeandika vitabu 13 mpaka sasa, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya MDAO ambayo inamaanisha Mental Disorders Awareness Organization, au taasisi ya kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Kwa hiyo leo hii nipo hapa kuzungumza nikiwa kama mwanzilishi wa taasisi ya kuelimisha jamii kuhusu swala zima la afya ya akili, na tutakwenda kutazama kwa kina kuhusiana na masuala mazima ya afya ya akili.
Naam. Naam.
Lakini kile kitu ambacho nataka kukiweka sawa ni kwamba kwa nini ninaelimisha mimi kama Elton? Ninaelimisha kwa sababu nimekuwa nikipitia changamoto za afya ya akili mimi mwenyewe na kuona kwamba watu wengi walikuwa hawaelewi changamoto nilionayo. Kwa hiyo hata nilipokuwa katika safari yangu ya masomo, nilipokuwa nikimwambia mtu ninaumwa, napitia changamoto hizi, basi inakuwa ni unachokipitia ni nini? Magonjwa ya akili, mbona kama vile uko sawa? Ninapitia sonona. Sonona, mbona sonona ni kitu gani?
Nini?
Kwa nikagundua uelewa upo chini sana.
Ndio.
Ndipo nilipoamua kusajili taasisi isiyo ya kiserikali kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo ninapita kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kutumia majukwaa mbalimbali kama mitandao ya kijamii kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Mimi ninayeongea ni mtu ambaye siongei vitu kwa kuvisoma tu au kwa sababu nimeviona sehemu. Ninaongea vitu kwa sababu nimeviishi.
Ndio.
Nimepitia tatizo hili na kuna wakati nimewahi kujaribu kukatisha uhai wangu mara tatu. Kwa hiyo niseme kwamba mtu anaponiambia anapitia changamoto za afya ya akili naelewa na ninamuelewa vizuri sana, lakini pia tunaposema kwamba afya ya akili, kuna changamoto za afya ya akili katika jamii yetu, napenda kuhakikishia watazamaji wetu kwamba ni kweli kitendo cha kwamba wewe hujakutana na tatizo hilo haimaanishi kwamba hazipo katika jamii zetu. Maana kumekuwa na watu wanaosema hapana, hawa ni magonjwa ya wazungu, lakini sio kweli.
Hakuna.
Magonjwa haya hayabagui, yanampata yeyote.
Ndio.
Kama ambavyo kuna afya ya mwili na afya ya roho, pia kuna afya ya akili, na afya ya akili pia Inaweza kuathirika, lakini kwa bahati mbaya uelewa haupo wa kutosha kuhusiana na jinsi na swala zima la afya ya akili.
Kadhalika na
Kwa hiyo ni jukumu la wadau pamoja na serikali kuendelea kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili.
Mm. Naam.
Sasa niliwahi kuzungumza hapo kabla kwamba afya ya akili ni pana sana, lakini pia magonjwa ya akili ni mengi, ila ili kuyarahisisha ni vizuri kuyasoma kwa makundi.
Mengi.
Lakini kabla ya kuanza kuwatazama kundi moja baada ya jingine, ambapo leo tunatazama magonjwa ya wasiwasi, ni muhimu tukumbushane nini maana ya afya ya akili kwanza, kwa sababu neno hili tunalisikia sana kwenye daladala, afya ya akili, bungeni, afya ya akili.
Mhm. Afya ya akili, afya ya akili, afya ya akili.
Ndio nini maana yake?
Ndio.
Mara nyingi tunapenda kutumia maana iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, ambapo WHO inaeleza kwamba afya ya akili ni hali ya mtu kutambua uwezo alionayo, ni hali ya mtu kuweza kukabiliana na msongo wa kila siku wa kawaida wa maisha, lakini pia ni hali ya mtu kuweza kufanya kazi za uzalishaji na kuweza kujipatia kipato cha kila siku.
Mhm.
Sasa mtu ambaye hatambui uwezo wake, lakini pia akipata msongo, msongo ni stress, stress kidogo anatetereka, lakini mtu ambaye anashindwa kuhusiana vizuri na wanajamii na kufanya shughuli zake za uzalishaji vizuri, huyo anaweza akawa na changamoto za afya ya akili.
Ndio. Mhm.
Lakini tuliwahi kusema kwamba hatuhitimishi mtu ni mgonjwa wa akili kwa sababu tu tumemwangalia kwa macho, inabidi tathmini zifanywe na wataalamu.
Ndio.
Sasa kwa kuongezea, maana hii inaweza ikaonekana kuna baadhi ya vitu haivibebi, ndio maana tunapenda kusema pia afya ya akili ni utimamu alionao mtu kihisia, kitabia, mwenendo na matendo. Kwa hiyo kama mtu anaokota makopo, anakula vitu vichafu, mwenendo huo unaweza ukatufanya tukasema sasa huyu ana magonjwa ya kuchanganyikiwa.
Yeah.
Lakini kama mtu anapitia kipindi cha huzuni, hana furaha pasipo sababu ya msingi, tunaweza tukasema mtu huyu anapitia magonjwa ya sonona. Lakini mwingine anapata fikra za kutaka kukatisha uhai wake, fikra za kutaka kuwadhuru wengine, huyo anaweza akawa na changamoto fulani za afya ya akili.
Mm.
Kwa hiyo ninapenda kusema kwamba magonjwa ya akili ni mengi, na kwa mujibu wa Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders ambayo tunasema ni DSM-5 au kitabu kinachoongoza wataalamu wa afya katika kung'amua mtu anaumwa nini na kama anaumwa je ni ugonjwa wa akili au sio, na kama ni ugonjwa wa akili ni ugonjwa upi.
Mm.
Magonjwa ya akili yapo takriban 300. Kwa hiyo tukisema tuanze kutazama ugonjwa mmoja baada ya mwingine itakuwa ni safari ndefu.
Kwa kweli tutakesha.
Ndiyo, tutakesha. Lakini tukiamua kuyatazama kwa makundi inakuwa rahisi.
Kwa makundi. Mm.
Kundi la kwanza tulilolitazama katika kipindi kilichopita ilikuwa ni magonjwa ya hisia, ambapo kwa kiasi kikubwa tulitazama kuhusiana na sonona au ugonjwa wa huzuni, lakini pia tukatazama kuhusiana na ugonjwa wa bipolar disorder au ugonjwa wa hisia mseto.
Mhm. Ndio. Mm.
Leo hii tutakwenda kutazama kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa wasiwasi.
Wasiwasi.
Sasa magonjwa ya wasiwasi kwa jina lake la kitaalamu la hospitali yanaitwa anxiety disorders. Sasa kwa tafsiri sio rasmi ni magonjwa ya wasiwasi, na pengine mtu anajiuliza magonjwa ya wasiwasi ni nini?
Ni nini? Mm.
Hapa napenda kusoma maana iliyo katika kitabu changu cha Afya ya Akili, Vita Yangu ya Sonona na Ushauri Wangu Kwako.
Ndio.
Ndiyo nilichokiandika mimi, kikiwa kama kitabu changu cha 5 katika mfululizo wa vitabu kutoka.
Ulichokiandika wewe mwenyewe. Mm. Mhm.
Afya ya akili kwa lugha rahisi kabisa, magonjwa ya wasiwasi ni hali ya mtu kuwa na wasiwasi kuhusu jambo halisi au jambo la kufikirika. Kwa mfano, mtu anaweza kuogopa kuzungumza mbele ya hadhara kwa sababu ana wasiwasi kwamba atabwaga manyanga, hivyo ikapelekea kupata wasiwasi. Sio kweli kwamba mtu huyo anakuwa ameshindwa kuzungumza mbele ya watu, ni kwamba tu ni akili yake imekuwa na mashaka kwamba hivi kweli nitaweza kuzungumza mbele ya watu, ndio maana akawa na wasiwasi na mashaka.
Mm. Mm. Mbele ya watu. Mm.
Kwa hiyo niliweke hili sawa kwamba wasiwasi ni hulka ya kawaida ya mwanadamu. Wasiwasi tunakuja kuzungumzia kama ugonjwa, inabidi uwe wasiwasi ambao unadumu kwa muda mrefu, lakini pia unaathiri shughuli za kawaida za maisha ya kila siku. Ndio.
Kwa hiyo ya, okay. Kwa msingi huo sasa tumeelewa, kwa sababu nitaka kusema kwamba wasiwasi kwenye maisha yetu tu ya kila siku, unajua tunakuwa na wasiwasi na vitu vingi eh?
Kabisa.
Yani katika mchaka mchaka huu wa maisha tunakuwa na wasiwasi na vitu vingi ambavyo wakati mwingine vinatupa mashaka maisha na vitu vingine kama hivyo, kukosa pengine ada, na wasiwasi muda wa kulipa ada umefika na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kikawaida, katika maisha ya kawaida wasiwasi upo na hatuwezi kusema kama hili ni tatizo.
Ndio. Wasiwasi upo. Ndio.
Tunalisema kama ni tatizo pale ambapo yaani kwamba linachukua muda mrefu.
Wasiwasi unachukua muda mrefu na unaathiri utendaji kazi wa kawaida wa maisha.
Mhm.
Kwa mfano, kuna watu ambao wana wasiwasi kiasi kwamba wameshindwa hata kufanya shughuli zao.
Mm.
Muda wote anakaa ndani kwa sababu anaogopa kutoka nje, lakini mwingine anaogopa kushiriki matukio fulani kwa sababu anawaza watanifikiriaje au watanihukumu.
Ndio.
Kwa hiyo kama inafika wakati wasiwasi huu unadumu kiasi hicho, hapo kuna tatizo.
Mm. Okay.
Lakini pia kama wasiwasi tunasema unakuwa ni kwa muda mrefu, kupata wasiwasi ni jambo la kawaida. Kabla ya kufanya jambo jipya huwa tunakuwa na wasiwasi fulani, mapigo ya moyo kidogo yanapanda juu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida, lakini kama muda wote mapigo ya moyo yako juu na wasiwasi upo muda wote haukatiki, basi hiyo ni dalili ya kwamba unaweza kuwa unapitia changamoto za magonjwa ya wasiwasi na ni muhimu uende hospitali kukutana na wataalamu wa afya.
Mhm.
Lakini tutakapokwenda kutazama dalili za Magonjwa ya wasiwasi, tutapata mwanga kwamba magonjwa ya wasiwasi yana dalili zipi na ni nini ukikiona kikuhamasishe kwenda hospitali.
Ndio. Kwamba hii ni tatizo.
Ndio.
Sawa, kabla hatujafika hapo, pengine tuangalie sasa kwa upande wa hali halisi. Hali ipoje ama takwimu pia zikoje hasa kuhusiana na ugonjwa huu wa wasiwasi kidunia, lakini kadhalika hata hapa nchini?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sasa ukilinganisha magonjwa yote ya akili yaliyopo, magonjwa ya wasiwasi ndio yanaongoza kwa kuwatafuna watu wengi katika jamii zetu. Tafiti zimeonyesha za mwaka 2019 za Shirika la Afya Duniani WHO kwamba watu takriban milioni 301 wanasumbuliwa na magonjwa ya wasiwasi, wakati watu takriban milioni 280 wanasumbuliwa na magonjwa ya hisia. Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza tukaona kwamba magonjwa ya wasiwasi ndio yanayosumbua watu wengi zaidi katika jamii zetu. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba magonjwa haya yameongezeka zaidi baada ya janga la Uviko 19 COVID-19, kwa sababu ya watu kuwa na wasiwasi kuhusiana na afya zao na kadhalika. Kwa hiyo nipende kusema kwamba magonjwa ya wasiwasi yapo katika jamii zetu na wanawasumbua wengi. Kwa mfano, katika nchi ambazo tafiti zimefanyika kama taifa la Marekani, imeonekana kwamba mtu mmoja kati ya watu watano anapitia changamoto za afya ya akili. Lakini sio hilo tu, kwa nchi kama Marekani kuna watu wanaosumbuliwa na maradhi ya afya ya akili, magonjwa ya wasiwasi takriban milioni 40. Kwa hiyo unaweza kuona hapo. Sasa nchini kwetu tafiti hazijafanyika kuweza kubaini watu wanaosumbuliwa na magonjwa ya wasiwasi ni kiasi gani, lakini tafiti tulizonazo za Wizara ya Afya zinaeleza kwamba mtu mmoja kati ya watu wanne ana magonjwa ya akili, lakini pia watu takriban milioni 7 nchini Tanzania wanapitia changamoto za magonjwa ya akili.
Naam.
Wangapi sasa kati ya hao milioni 7 wanapitia magonjwa ya wasiwasi?
Wana wasiwasi.
Ndio swala ambalo tunabidi tuliache mezani kwa ajili ya watafiti kuweza kulishughulikia. Ndio, lakini kikubwa ni kuweza kueleza kwamba kweli magonjwa ya wasiwasi ni kitu serious. Mtu anaweza akasema, hawa leo wanazungumzia wasiwasi, mbona kitu cha kawaida, mbona nakuwa na wasiwasi?
Wanazungumza nini? Mbona kawaida? Mbona mimi nakuwaga na wasiwasi tu hivi?
Hapana, kuna wasiwasi ambao unafika hatua unakuwa si kawaida.
Si kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Na inakuwa ugonjwa sasa hapo. Sasa tuangazie katika swala zima la dalili sasa hapo. Dalili gani pengine mtu akiziona aanze kusema kushtuka kwamba hili ni tatizo na pengine ngoja ni waone wataalamu, kwa sababu tunafahamu wasiwasi upo katika jamii, katika maisha ya kila siku. Viashiria gani ambavyo mtu akiviona ashtuke aone hili ni tatizo sasa?
Nashukuru sana. Sasa katika hili pia ninapenda kutumia sababu ambazo nimeziandika katika kitabu changu cha afya ya akili.
Ndio.
Baada ya kuelewa maana ya magonjwa ya wasiwasi, ni muhimu sasa tutazame dalili za magonjwa ya wasiwasi ambazo kwa uchache wake ni mapigo ya moyo kwenda kasi au kwa Kiingereza increased heart rate, kuongezeka kwa shinikizo la damu au kwa Kiingereza increased blood pressure, kuongezeka kwa kasi ya upumuaji au kwa Kiingereza hyperventilation, kukakamaa kwa misuli au kwa Kiingereza feeling nervous and tense, kutetemeka au kwa Kiingereza trembling, kutokwa jasho au kwa Kiingereza sweating, kuhisi mchecheto au kwa Kiingereza restlessness, kuhisi uchovu au kwa Kiingereza feeling tired, kukosa utulivu kwa sababu muda wote unawaza jambo moja au kwa Kiingereza trouble concentrating or thinking about anything else other than the present worry, kukosa uwezo wa kukabiliana na wasiwasi wa kawaida, having difficult controlling normal worries, kukwepa vitu ambavyo kwa kawaida vinakupa hofu, having the urge to avoid things that trigger anxiety, kuhisi utapatwa na jambo baya, having a sense of impending danger, doom or panic, na hata kuhusu mvurugiko wa tumbo na kutamani kwenda uani kuharisha, experiencing gastrointestinal problems and diarrhea. Sasa tumetazama kwa urefu wake dalili za magonjwa ya wasiwasi. Kwa hiyo iwapo kama unapitia baadhi ya dalili hizi, ni kengele kwako kwamba hebu nenda hospitali ukapate tathmini ya wataalamu waweze kuangalia una shida, kwa sababu kuna watu ambao anakwenda hospitali akiwa anasema mimi daktari, nasikia moyo wangu unaniuma, nafikiri nina shida ya ugonjwa wa moyo, lakini akifika kule vipimo vinapofanyika inakutwa kwamba moyo wake uko vizuri.
Hili ni tatizo.
Inabidi sasa apelekwe kwa wataalamu wa afya ya akili ili waweze kutathmini, je, ana changamoto za magonjwa ya wasiwasi au sio. Na akienda kule tathmini zikifanyika inaonekana kwamba mtu huyu hana magonjwa ya moyo, bali kinachomsumbua ni magonjwa ya wasiwasi.
Magonjwa ya wasiwasi.
Kwa hiyo anaanza kupata matibabu kama mgonjwa wa magonjwa ya wasiwasi, ambapo kwa kiasi kikubwa haitakuwa matibabu kwa njia ya dawa, bali itakuwa ni matibabu kwa kukutana na mnasii au mwanasaikolojia. Ndio.
Kwa hiyo hali ndio hiko hivyo, na sasa pengine tuangazie swala chanzo. Chanzo cha magonjwa haya ya wasiwasi, nini ambacho kinasababisha haya magonjwa ya wasiwasi?
Magonjwa ya wasiwasi tunaweza tukasema kwamba sababu yake kubwa ni biopsychosocial causations, kwamba ni sababu za kibiolojia, ni sababu za kijamii, ni sababu za kisaikolojia. Tukianza na sababu za kibiolojia, tafiti zimeonyesha kwamba katika familia kama kuna mtu ana historia ya magonjwa ya wasiwasi, kuna uwezekano akazaliwa mtoto au akatokea ndugu ambaye ana changamoto hizo. Kwa hiyo kama una ndugu yako, una pacha wako ambaye amethibitishwa hospitali kuwa na magonjwa ya wasiwasi, kuna uwezekano mkubwa tu hata wewe ukashambuliwa na magonjwa ya wasiwasi iwapo kama utapitia matukio yanayofanya upate wasiwasi. Kwa sababu kuna wakati mtu anakuwa na tatizo ila halijaonekana kwa sababu hapajatokea kitu cha kuli trigger, tunasema trigger ni kitu cha kuliamsha hilo tatizo, lakini mtu tatizo analo.
Chakula. Trigger.
Kwa hiyo kama una ndugu ambao wana historia kuwa na magonjwa ya wasiwasi, kuna uwezekano kwamba na wewe ukipitia changamoto na kashikashi za maisha ukaweza kupata changamoto za magonjwa ya wasiwasi. Lakini ukiacha hilo, tafiti pia zinaendelea kufanyika na imeonekana kwamba kuna nafasi ya vinasaba katika kuchangia magonjwa ya wasiwasi, ambapo tunasema kwamba kama kwenye ukoo, kama mzazi alikuwa ana magonjwa ya wasiwasi, kuna uwezekano atakapokutana na mzazi mwenzake wakapata mtoto, mtoto akawa na changamoto hizo. Lakini watu wengi wanasema mbona kwenye ukoo wangu sina mtu wa hivyo? Nachopenda kusisitiza ni kwamba linapokuja swala la vinasaba, tunazungumzia swala la vizazi. Inawezekana baba na babu hawakuwa na shida hiyo, lakini babu wa babu alikuwa na shida hiyo, na changamoto hiyo imekuja kuonekana kwako, japokuwa haikujitokeza katika vizazi vingine.
Alikuwa na hiyo shida.
Kama ambavyo watu wenye ulemavu wa ngozi inawezekana baba na mama hawana shida na ndugu wengine kwenye ukoo hawana shida, lakini akazaliwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi.
Yeah.
Hiyo inatuonyesha kwamba kuna chembe chembe za vinasaba vya ulemavu wa ngozi kwenye ukoo, ndio maana ameweza kupatikana mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa vivyo hivyo hata magonjwa ya wasiwasi ndivyo inavyokuwa, kwamba kuna chembe chembe za vinasaba vya magonjwa ya wasiwasi kwenye ukoo ndio zinazochochea. Lakini kitu kingine ambacho ninapenda kusema kwamba ni sababu za magonjwa ya wasiwasi ni sababu za kisaikolojia, na hapa huwa tunapenda kusema psychosocial factors. Psychosocial factors ni sababu za kisaikolojia na sababu za kijamii. Watu wote ambao wamepitia matukio ya kusikitisha, matukio ya kuumiza, matukio ya kuogopesha, mara nyingi wanakuwa na magonjwa ya wasiwasi. Mfano mzuri ni binti ambaye amepitia unyanyasaji wa kijinsia. Binti huyu atakapokuwa akiambiwa na mkaka kwamba ninakupenda, kinachokuja akilini mwake kwanza yeye ni maumivu. Kwa hiyo unakuta kwamba anaogopa hata kuanzisha mahusiano kwa sababu tu anahisi hivi, nikianzisha mahusiano si nitapata maumivu kama niliyoyapata kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ni sababu hiyo, na yenyewe ni sababu moja kubwa. Lakini kingine ni kupitia matukio ya kutisha kama vile vita. Watu ambao wamepitia vita wanakuwa na wasiwasi sana, lakini watu ambao wamepitia kukosolewa sana, au tunasema mchango wa malezi kwa mtoto, mtoto ambaye wazazi wake walikuwa wanamkosoa sana, anakuwa ni mtoto ambaye hana kujiamini na anakuwa na wasiwasi muda wote, kwa sababu alizoea akifanya kitu anaambiwa wewe umekosea hiki, umekosea hiki. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni chanzo cha magonjwa ya wasiwasi. Kwa hiyo ninaweza nikasisitiza kwamba, napenda kusisitiza kwamba wazazi watazame, wanajamii watazame jinsi ambavyo tunaishi. Tunaweza tukawa tunatengenezeana matatizo pasipo ya kujua. Unaweza baba ukawa ni mkali ukifikiri unamkaripia mtoto, lakini kumbe kupitia ukali wako huo unajikuta umemjengea maradhi ya wasiwasi. Ndio.
Sasa kwa sababu umezungumzia swala zima la malezi hapo kwa wazazi pamoja na walezi, pengine una nini sasa cha kuambia wazazi hasa katika swala zima la malezi ili tusitengeneze watoto ambao watakuja kuwa hawajiamini, wao wana wasiwasi tu shuleni, kasimamishwa tu ajibu swali, yani anatetemeka, anatamani kwenda msalani na vitu vingine kama hivyo. Namna gani mzazi huyu ama mlezi amjenge mtoto wake ili aweze kuja kuwa mtoto anayejiamini, lakini pia kumuepusha na magonjwa ya wasiwasi?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Sasa wengine wataniuliza, Modest, unatueleza kuhusu malezi, una watoto?
Malezi.
Hapana, sina watoto, lakini ninakaa karibu sana na watoto.
Ndio.
Napenda sana watoto, napenda kucheza nao, lakini pia ninafundisha. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana huwa ninakuwa na watoto.
Kwa hiyo unashinda nao.
Sasa ninachoweza kukisema ni kwamba mimi pia nilikuwa mtoto katika hatua moja au nyingine ya maisha yangu. Kuna mambo ambayo nilifanyiwa ambayo yaliniathiri sana kisaikolojia. Kwa hiyo ninajua kwamba usimfanyie hiki mtoto kwa sababu kitamuathiri, mfanyie hiki mtoto kwa sababu kitamjenga. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza kuhusiana na malezi ya watoto. Japokuwa sina mtoto, lakini nitakachokisema nina uhakika nacho kwamba ukikifanya kinaleta matokeo mazuri.
Ndio.
Jambo la kwanza kabisa ni kuonesha upendo kwa mtoto.
Upendo kwa mtoto kuonyesha kwamba unampenda na unamsikiliza. Sasa hapa kwenye upendo watu wanasema mwanangu si anajua tu ninampenda, lakini sehemu mojawapo ya kuonyesha upendo ni kumsikiliza mtoto.
Mm.
Mtoto anapokuongelesha unaweza ukaamua kuacha vitu unavyovifanya ukaanza kumsikiliza, mwanangu unasemaje? Mtoto ataona, kumbe mama anafikia hata kuacha kukanda unga wa ngano anakuja kunisikiliza mimi, mama kweli ananipenda.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, kuwa wasikilizaji zaidi, kuwapa watoto nafasi ya kuongea, kuwauliza maswali alafu tukakaa kuwasikiliza zaidi, tusikie wakituambia mitazamo yao, fikra zao, nini wanachokifikiria katika maisha, nini matamanio yao.
Mm.
Na katika hili naweza nikasema kwamba unaweza ukamwona mtoto ni mdogo, pengine ana miaka 5, lakini ukitoa nafasi ya kumuuliza kwamba hebu niambie unapenda nini, mtoto anaweza akakwambia vitu mpaka ukajiuliza amevitoa wapi hivi?
Mm. Huyu katoa wapi?
Kwa hiyo watoto tunasema kwamba nao wana akili na wanajua ni nini wanachokihitaji katika maisha yao, lakini mara nyingi malezi yetu yanawanyima nafasi hiyo.
Mm.
Unakuta kwamba mtoto kila kitu anafanyiwa, aina ya shule ya kwenda, aidha ni shule ya bweni au ya kwenda na kurudi, anaamriwa na wazazi.
Mm.
Lakini unaweza kukuta kwamba ungemuuliza mtoto unapenda kwenda shule ya bweni au kuwa unaenda shuleni na kurudi nyumbani, angeweza kutoa majibu mazuri.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kuwasikiliza watoto na kuwapa nafasi wakaweza kufunguka na kuongea, itawasaidia sana.
Yeah.
Lakini jambo jingine ambalo naweza nikasisitiza katika kusaidia malezi ni kujitahidi sana kuwa na ukaribu na watoto. Ukaribu na watoto kiasi kwamba mtoto sasa wewe ni rafiki yake. Akiwa na changamoto afikirie mtu wa kwanza kumwambia ni baba, mtu wa kwanza kumwambia ni mama.
Mm.
Kama itatokea kwamba mtu wa kwanza kumwambia ni mwalimu, basi wewe kama mzazi kuna changamoto katika malezi yako. Inabidi mtoto ndio jitathmini.
Jitathmini. Mm.
Inabidi mtoto ifike sehemu aone kwamba mzazi ndio taasisi ya kwanza ya kwenda kueleza shida zangu. Kwa hiyo tutakapokuwa na ukaribu mkubwa sana na watoto, wataweza kutueleza hata yale wanayopitia katika maisha. Kwa mfano, tafiti zimeonyesha kwamba unyanyasaji mwingi wa kijinsia unatokea majumbani. Lakini kama mtoto hayupo huru kuongea na wewe, ni vigumu hata kukwambia yule kaka ambaye ninalala naye au anko ananifanyia vitu vibaya usiku.
Mm.
Lakini kama utakuwa umetengeneza mazingira mtoto kufunguka na kuongea, itamsaidia. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine. Lakini kitu kingine ambacho nasisitiza ni kitu ambacho tulikitazama kwenye magonjwa ya wasiwasi kama selective mutism. Selective mutism ni ugonjwa ambapo mtoto anakuwa anaogopa kuzungumza katika mazingira fulani, lakini akiwa katika mazingira mengine na watoto wenzake au nyumbani anafunguka vizuri, anazungumza.
Anafunguka. Mm.
Kwa hiyo unakuta wasiwasi huu umetokea kwa sababu mtoto hapewi jukwaa la kuzungumza. Kwa hiyo ni muhimu watoto wakawa wanapewa ile nafasi kwamba hebu ongoza hata sala leo, mtoto anasema kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inamuongezea ujasiri na kutokuogopa. Isije kafika sehemu akimwambia wewe ndiye atakayekuwa kiongozi wa kikundi hiki, baadaye akiwa labda yuko katika masomo yake shuleni, anaanza kuwaza hivi ninaongozaje?
Ndio.
Lakini kama aliwahi kupewa nafasi ya kuweza hata kusimama akaongea kitu mbele ya familia, inasaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba yapo mengi ya kufanywa na wazazi, lakini kikubwa ni ukaribu na watoto wao.
Yapo mengi kati ya hayo ambayo Elton ameyazungumza, lakini kikubwa ni kwamba wazazi walezi kuwa karibu na watoto ili tuwaepushe na magonjwa haya ya wasiwasi, tutengeneze kizazi ambacho kinajiamini. Mtazamaji, mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tu tunarejea. Kumbuka mada ya siku hii ya leo tunazungumzia magonjwa ya wasiwasi. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Kumbuka kwamba unatazama Tumaini Television na kipindi hewani ni Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest ambaye yeye ni mwanaharakati wa masuala haya ya afya ya akili. Ni mwalimu pia kwa taaluma, ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Zaidi sana amejikita pia katika kusimamia swala zima la afya ya akili, kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na magonjwa ya afya ya akili. Na siku hii ya leo tunazungumzia swala zima la magonjwa ya wasiwasi, ambapo tumepata kuangalia vyanzo vyake japo kwa uchache, lakini pia nafikiri turejee tena hapo vyanzo zaidi vya magonjwa haya ya wasiwasi.
Ndiyo, ndiyo.
Vitu gani vingine, vichocheo gani vingine ambavyo vinasababisha magonjwa haya ya wasiwasi?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tumetazama chanzo cha magonjwa ya wasiwasi kama biopsychosocial causation, tukatazama sababu za kibiolojia, tukatazama sababu za kisaikolojia na sababu za kijamii.
Ndio.
Sasa katika hilo pia tuna maradhi ya mwili. Baadhi ya maradhi ya mwili yanaweza kapelekea mtu akapata magonjwa ya wasiwasi. Kwa mfano, mtu akipata magonjwa ambayo kwa kawaida imezoeleka matibabu yake yanasumbua au ni gharama kubwa, kama vile saratani, kisukari na ugonjwa wa moyo, anaweza akaanza kuwa na magonjwa ya wasiwasi kwa sababu atakuwa anajiuliza, sasa nitafanyaje kuhusu matibabu yangu?
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba magonjwa ya mwili tunayoyapata wakati fulani yanakwenda hadi kuathiri afya ya akili. Ndio maana tunasema hebu itunze afya yako ya mwili vizuri, kwa sababu Huu mwili viungo vinaingiliana, unaweza ukaathirika kitu fulani kikaathiri na kitu kingine.
No. Kingine.
Ndio, kwa hiyo sababu nyingine ambayo imeonekana kuchangia magonjwa ya wasiwasi ni watu kuwa na magonjwa ya mwili ambayo ni sugu na ya muda mrefu ambayo yanaleta wasiwasi. Mtu anakuwa akijiuliza, hivi nitaishi miaka mingapi?
Na tatizo hili.
Lakini hata kama nikiendelea kuishi nitawezaje kulipa gharama za matibabu yangu? Kwa unakuta kwamba mtu ana hofu na wasiwasi mbalimbali. Lakini kuna kitu ambacho ninatamani pia kukiweka sawa, mambo ambayo yanakuweka hatarini zaidi kupata magonjwa ya wasiwasi. Cha kwanza ni kumbukizi mbaya au tunasema trauma. Watoto waliopitia kumbukizi mbaya kama vile manyanyaso wana uwezekano mkubwa wa kupata maradhi ya wasiwasi. Pia maradhi ya wasiwasi yanaweza kuwapata watu wazima waliopitia madhira fulani kama vile vita. Kingine ni msongo unaotokana na magonjwa, stress due to an illness. Kuwa na magonjwa makubwa kunaweza kukupa wasiwasi kuhusu hatima yako na jinsi gani utalipia gharama za matibabu. Kingine ni msongo unaoongezeka kila siku au stress build up. Kupatwa na jambo kubwa baya kunaweza kusababisha msongo wa wasiwasi, msongo na wasiwasi, lakini pia mambo madogo madogo mengi yanaweza kupelekea kupata magonjwa ya wasiwasi. Kingine ni utu au personality, na katika hili tutakuja kutazama magonjwa ya utu kwa undani, lakini imeonekana kwamba kuna baadhi ya watu wanapitia magonjwa ya wasiwasi kwa sababu ya aina ya utu walionao. Lakini kingine ni maradhi mengine ya akili au other mental health disorders. Uzoefu umeonyesha kuwa watu wenye magonjwa mengine ya akili kama vile sonona wapo katika hatari ya kupata magonjwa ya wasiwasi pia. Vinasaba. Kuwa na ndugu wa damu wenye magonjwa ya wasiwasi kunaweza kukuweka katika hatari ya kupata maradhi ya wasiwasi, na kuna ushahidi wa kutosha kwamba watu wenye magonjwa ya wasiwasi wana ndugu wenye magonjwa ya wasiwasi pia. Sasa dawa na pombe pia ni kitu kingine. Matumizi ya dawa na pombe yanaweza kusababisha magonjwa ya wasiwasi. Jambo ninalopenda kusisitiza ni kwamba usiyachukulie poa magonjwa ya wasiwasi, kwani yanaweza kupelekea matatizo mengine kama vile sonona, kushindwa kufanya kazi au kusoma kama mtu ni mwanafunzi akashindwa kusoma, kukosa usingizi, kujitenga na watu, matatizo ya tumbo na maumivu ya kichwa. Kama hiyo haitoshi, maradhi ya wasiwasi yanaweza kukupa mawazo ya kutaka hata kujiua. Kwa hiyo nafikiri nimebainisha kwa undani tu chanzo cha magonjwa ya wasiwasi na mambo ambayo yanaweza yakakupelekea kuingia kupata yes, ambayo ni vitu vinaweza kuchochea wewe ukapata magonjwa ya wasiwasi.
Naam. Na mambo ambayo yanaweza kusababisha. Ya wasiwasi.
Lakini kwa urahisi kabisa kwa mtazamaji wetu ambaye anatusikiliza, ni muhimu afahamu kwamba magonjwa ya wasiwasi yanasababishwa na sababu za kibiolojia.
Ndio.
Hapa ni vinasaba, masuala yote ya kurithi, lakini kuna kijamii. Mtindo wa maisha anaokuwa nao mtu unaweza ukapelekea hilo.
Mtindo wa maisha.
Lakini pia tunasema sababu za kisaikolojia, mtu kama anapata manyanyaso fulani, kuna kufokewa, kuna kukataliwa, ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea akapata changamoto za afya ya akili. Sasa tutakapokwenda kutazama magonjwa ya akili moja baada ya jingine, magonjwa ya wasiwasi moja baada ya jingine, maana na yenyewe ni mengi yamegawanyika, tutaweza kupata taarifa zaidi za ni nini kinaweza kupelekea magonjwa ya wasiwasi.
Kuna aina ngapi za magonjwa ya wasiwasi?
Ndio, katika hili pia napenda kusoma kutoka katika kitabu changu cha Afya ya Akili.
Ndio.
Na hapa nitasoma kwamba mpaka kufikia hatua hii tutazame aina za magonjwa ya wasiwasi, kwa sababu magonjwa ya wasiwasi yapo mengi, ila katika ujumla wake yanaweza kuwekwa katika makundi kadhaa. Yafuatayo ni magonjwa ya wasiwasi kwa Kiingereza.
Ndio.
Sasa ninapenda kumtahadharisha mtazamaji wetu kwamba asiogope, nitayafafanua, nitayasema kwa majina yake ya kitabibu, lakini baadaye nitayatafsiri katika lugha ya kawaida kabisa ya Kiswahili.
Asiogope hizo lugha. Ndio. Lugha ya Kiswahili.
Magonjwa hayo ni Generalized Anxiety Disorder au GAD, Panic Disorder, Agoraphobia, Social Anxiety au Social Phobias, Anxiety Disorder due to a medical condition, Selective Mutism, Substance Induced Anxiety Disorder, Specific Phobias, Separation Anxiety Disorder na Other Specified Anxiety Disorders and Unspecified Anxiety Disorders. Kiingereza kisikuogopeshe kwa sababu nitafafanua kwa lugha rahisi kabisa. Hii nimemwandikia hata mtazamaji wetu kwenye kitabu. Sasa tutazame mmoja baada ya mwingine. Tuanze na agoraphobia. Agoraphobia ni mojawapo ya magonjwa ya wasiwasi ambapo mtu anakuwa anaogopa sehemu za wazi kama ukumbi mkubwa au sehemu finyu kama vile uchochoro. Mgonjwa wa agoraphobia anakuwa anaogopa kwamba ikitokea dharura hana pa kutokea, jambo linalopelekea kuogopa kukaa maeneo ya wazi au uchochoro. Kwa hiyo ni agoraphobia. Ugonjwa wa pili ni generalized anxiety disorder. Huu ni ugonjwa wa wasiwasi wenye sifa ya mgonjwa kuwa na hofu kali na ya muda mrefu kuhusu mambo ya kawaida ya kila siku. Kama ambavyo nimeeleza mara kadhaa, hofu ni kitu cha kawaida, lakini mtu mwenye GAD au generalized anxiety disorder anakuwa na hofu kubwa kuliko uzito wa tatizo. Pia ni muhimu kufahamu kuwa GAD huwa inaambatana na magonjwa mengine ya wasiwasi au sonona. Ugonjwa mwingine ni panic disorder. Sasa panic disorder ni tatizo la kupata hofu kali inayojirudia na kufika kilele ndani ya muda mfupi. Kwa Kiingereza itakuwa ni panic disorder involves repeated episodes of sudden feelings of intense anxiety and fear of terror that reach a peak within minutes.
Hiyo kinachompata mtu inakuwa ni panic attacks.
Mm.
Ugonjwa mwingine ni selective mutism. Sasa selective mutism ni aina ya ugonjwa wa wasiwasi unaowapata watoto ambapo wanakuwa na hofu ya kuzungumza wakiwa katika maeneo fulani kama darasani, ila wanakuwa na ujasiri wa kuongea wakiwa katika maeneo mengine kama vile nyumbani au wakiwa na marafiki. Mwenendo huu wa kuogopa unaweza kuathiri masomo yao na mahusiano yao kwa ujumla. Ugonjwa mwingine wa wasiwasi ni separation anxiety disorder. Hii ni hali ya hofu kali inayompata mtoto inayotokea kutokana na kutengana na watu wanaomlea kama vile wazazi au walezi. Na ugonjwa mwingine ni social anxiety disorder au social phobia. Huu ni ugonjwa wa wasiwasi ambao iwapo mtu anao, anakuwa na hofu kubwa sana ya kuchangamana na watu au kushiriki shughuli za kijamii akihisi atadhalilika, atahukumiwa au kudharauliwa na wanajamii wanaomzunguka. Lakini ugonjwa mwingine wa wasiwasi ni specific phobias. Sifa kuu ya specific phobias ni kuhisi hofu kali unapokutana na vitu au jambo fulani mahususi linalopelekea kuogopa vitu hivyo. Na hapa huwa kuna watu ambao wanaogopa wadudu, mwingine anaogopa labda kusimama mbele ya watu, vitu ambavyo ni maalum na mahususi.
Mm. Ndiyo.
Kama unasumbuliwa na hivyo, tunasema ni hizo ni specific phobias. Sasa substance induced anxiety disorder ni ugonjwa mwingine wa wasiwasi. Huu ni ugonjwa wa wasiwasi unaotokana na kutumia dawa au kuacha kutumia dawa. Pia wasiwasi huu unaweza kutokana na kutumia vileo fulani fulani. Sasa kingine na kundi la mwisho ni other specified anxiety disorders and unspecified anxiety disorders. Jina hili gumu na refu ni jina linalotumika kama mtu anapitia wasiwasi ulio nje ya makundi ya magonjwa ya wasiwasi tuliyoyajadili. Sasa mpaka kufikia hatua hii, nini ambacho ninapenda kukiweka sawa hapa?
Mm.
Tumetazama kutoka kwenye kitabu na mengine, lakini nachotaka kukielezea kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba maradhi haya yapo. Nakumbuka katika shughuli zangu za kuelimisha jamii, nilikutana na binti mmoja ambaye anafanya masomo yake ya sekondari, yuko kidato cha tano. Amemaliza sekondari form 4 akaenda kidato cha tano, akafanya vizuri sana. Matokeo yake aliponionyesha alikuwa na ufaulu wa division 1.4. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana AAB, kwa hiyo ufaulu wake ni mzuri sana. Lakini kutokana na sababu ambazo haelewi, ameanza kuwa mtu muoga, anaogopa kujibu maswali darasani, akiambiwa wafundishe wenzako anaogopa kusimama mbele yao.
Mm.
Sasa tunaweza tukaona kwamba kweli magonjwa haya yapo, na akawa ananiambia sijui shida ni nini, na sijui ni kwa sababu nimekosana na rafiki yangu wa kike, sielewi kwa nini, lakini najikuta ni mwoga tu mara nyingi pasipo sababu ya msingi, najikuta tu naogopa, mapigo ya moyo yako juu, kama ni vitu vidogo vidogo vya kufanya najikuta ninaogopa. Kwa hiyo hii inatuonesha vema tu kwamba magonjwa ya wasiwasi yapo katika jamii zetu na yanaweza yakawa tu aina tofauti tofauti, japokuwa ugonjwa uliozoeleka zaidi kuliko yote ni generalized anxiety disorder, kwa sababu huo tunasema ni mtu anakuwa na wasiwasi katika vitu vya kawaida tu vya kila siku, mambo ambayo kwa kawaida ilitakiwa yasikuogopeshe yanakuwa yanamuogopesha.
Yes. Mm. Yanakumwogopesha.
Ndio.
Sawa, pengine Elton, mtu anaweza akajiuliza yote ambayo umeyazungumza hapa kuanzia mwanzoni kabisa ulipotengeneza msingi wa mada yetu ya siku hii ya leo, magonjwa ya wasiwasi, aina ya magonjwa ya wasiwasi. Pengine mtu akiona kitu gani aone hili ni tatizo, aende kwa madaktari, vichocheo nini ambavyo wakati mwingine vinachochea haya magonjwa ya wasiwasi. Pengine kuna yule ambaye anajiuliza muda huu, je, hayo magonjwa ya wasiwasi yanatibika? Inapotokea kwamba dalili hizi ambazo umezungumza hapa, nimeona na dalili hizi na hizi na hizi, nataka nikawaone wataalamu. Je, yanatibika haya magonjwa au vipi?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Sasa tofauti na magonjwa mengine ya akili kama vile sonona, bipolar, schizophrenia, ni kwa bahati nzuri sana kwamba magonjwa ya wasiwasi japokuwa ndiyo yaliyotawala katika jamii zetu, yanatibika. Na matibabu ambayo naweza nikawashauri, nitapenda pia hata kumsomea mtazamaji wetu kwenye kitabu. Matibabu, cha kwanza kabisa, nenda hospitali mapema. Magonjwa ya wasiwasi kama yalivyo magonjwa mengine ya akili yanaweza kuwa magumu kuyatibu iwapo kama utachelewa kuonana na wataalamu wa afya ya akili. Kwa hiyo fanya vitu ambavyo kwa kawaida hukupa furaha na acha kutumia vileo na madawa pasipo ushauri wa daktari. Kwa hiyo matibabu yapo, lakini kikubwa unapokwenda hospitali ambacho utatibiwa, utapewa dawa kama kweli hali yako ni mbaya kiasi cha kuhitaji dawa.
Mm.
Lakini kwa kiasi kikubwa inapokuja swala la magonjwa ya wasiwasi huwa tuna ile tiba kupitia mazungumzo na kukutana na mwanasaikolojia au mnasihi. Utafundishwa kwamba uweze kujenga fikra zipi ili kukusaidia kukabiliana na hofu. Hofu huwa inaanzia kichwani.
Mm.
Kwa hiyo unapoanza kuogopa kitu fulani, ni rahisi kutokea kichwani, ni rahisi kuonesha hata matendo ya mtu ambaye ni mwoga. Kwa hiyo utafundishwa kitu ambacho tunasema ni therapy, cognitive behavior therapy.
Mhm.
Ni mbinu ya kujenga mawazo sahihi. Rational Emotive Behavior Therapy ni mbinu ya kujenga mawazo ambayo ni chanya ili usiwe na mawazo mabaya. Hata ikitokea kwamba unakwenda kuzungumza mbele ya watu, uoga ndio utakuja kwamba hivi ikitokea nikaharibu inakuwaje, lakini unapofundishwa kupitia zile therapies, unachokuja kufundishwa ni kwamba ndio Nitatolea mfano mimi.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, pengine nina uoga wa kuzungumza mbele ya watu. Ninaweza baadaye nikajipa moyo kwamba hapana, nimeelimisha sana kuhusiana na swala zima la afya ya akili kwenye makongamano, kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho naweza nikakisema watu wakanielewa. Sasa hebu wewe ubongo ambao unanipa wasiwasi, hebu niache kabisa. Kwa hiyo ukajidhatiti, ukajenga fikra za kutokuogopa. Lakini kuna kitu kingine ambacho napenda sana kukiweka sawa. Hiki nilikutana nacho siku moja wakati nasoma kwamba magonjwa ya wasiwasi, kwamba wasiwasi wetu mara nyingi hautimii. Tena takwimu zinakwenda mbali zaidi na kueleza kwamba 90% ya wasiwasi tulionao huwa hautimii. Na ikitokea umetimia unakuwa sio mkubwa kama ambavyo tunaufikiria. Ukitaka kulipima hilo, chukulia changamoto mbalimbali ulizowahi kuzipata maishani mwako. Pengine ulikuwa unawaza hivi hili litakuwaje, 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 lakini unajikuta kwamba limekwisha vizuri. Pengine unawaza ada ya mtoto nitaipata wapi, lakini baadaye unakuta kwamba mtoto amekwenda shule na hata hawajakubana sana kuhusu ada yako, wamekupa nafasi ya kuja kuleta ada baadaye. Lakini pia kwa wanafunzi ambao pengine anaogopa mtihani, anakwenda kwenye mtihani anauogopa, lakini anajikuta kwamba akitoka kwenye mtihani, mtihani haukuwa mgumu kama alivyofikiria. Na hata kama ulikuwa mgumu akawa anaogopa matokeo yatakuwa mabaya, matokeo yanakuja yakiwa sio mabaya kama alivyoyafikiria.
Alivyodhani.
Kwa hiyo hicho ni kitu kidogo sana ambacho ni cha muhimu sana, napenda kusisitiza katika maisha ya watazamaji wetu kwamba hofu nyingi tunazozijenga huwa hazitimii. Kwa hiyo ni ubongo wetu tu ndio una kawaida ya kujenga hofu. Lakini ukifahamu kwamba mambo mengi tunayoyaogopa hayatatimia, itakusaidia hata wakati unakabiliana na changamoto za wasiwasi kwamba mbona hiki kitu kinaniogopesha, unajitia moyo kwamba kwa kawaida hiki huwa hakitokei. Na hili namwachia zoezi mtazamaji wetu ambaye anatutazama sasa. Hebu chukua karatasi, orodhesha mambo yote ambayo uliwahi kuyapitia katika magumu, ulikuwa unayaogopa, yaliishaje?
Yaliisha vipi?
Utakuta kwamba mengi yaliisha tu kawaida, hata hayakuwa mabaya kiasi hicho. Kuna wakati mtoto anafanya kosa, mama anamwambia subiri baba yako akirudi, hey, utanitambua. Lakini mtoto anakuwa na wasiwasi, anashindwa hata kula chakula cha usiku, hasa kama baba anachelewa kurudi.
Ndio.
Lakini baba akirudi, unakuta kwamba ameshtakiwa kwamba baba fulani mtoto amefanya hivi.
Amefanya hivi.
Sema, alafu we Joshua, nachukulia kama ni mdogo wangu Joshua, acha hizo tabia. Kwa hiyo Joshua alikuwa ameogopa, imeisha hiyo, lakini Joshua alikuwa ameogopa mpaka hata kula akashindwa kula, katuni akashindwa kuangalia.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo haya yote napenda kusema kwamba ninapenda kuhakikishia watazamaji wetu kwamba hofu, kwa sababu tumeshasema hofu ni hulka ya mwanadamu, wasiwasi ni hulka ya mwanadamu. Tusingekuwa na woga, pengine leo tusingekuwa hapa duniani, tungekuwa kama viumbe wengine walioangamia, kwa sababu wakati fulani ukiogopa ndipo unapoikwepa hatari.
Yeah.
Kama wewe huogopi chochote kabisa, maana yake hata kwenye hatari utaingia, ndio utaingia.
Hata hatari utaenda.
Kwa hiyo hofu ni kitu ambacho wakati fulani kinatusaidia hata kuendelea kuwepo kama ukilinganisha na viumbe wengine ambao kama waliwahi wamekwisha toweka duniani. Kwa hiyo hofu ni kitu cha muhimu, lakini hofu inayodumu muda mrefu, kwa mfano nusu ya nzima ya siku unaogopa tu, masaa 8 upo tu muda wote una hofu, hauishi, una wasiwasi.
Na hofu tu, wasiwasi tu.
Hiyo sio dalili nzuri sana. Lakini ninachopenda kuacha nacho watazamaji wetu ni kwamba maradhi ya wasiwasi yanatibika. Nenda hospitali, kutana na mnasia au mwanasaikolojia, atakufundisha mbinu za kujenga mawazo chanya ya kukusaidia kupambana na mawazo hasi. Na ukifanya hivyo utajikuta kwamba siku hadi siku, hata kama kuna kitu kikubwa mbele yako kinakukabili, unaweza kujenga mawazo sahihi na ukapata ujasiri, unatoka ukasema, Modest anajiamini, anaweza kuongea vizuri kwenye vyombo vya habari, lakini hapana, kumbe ametumia mbinu fulani za kujenga ujasiri na zikamsaidia kuweza kukabiliana na hofu.
Na hofu.
Kwa mfano, binti huyu ambaye nilikuwa namzungumzia mwanzoni kwamba imetokea kwamba ni mzuri sana katika masomo yake, lakini amekuwa na hofu ya kusimama mbele ya wenzake. Anaweza akafundishwa kwamba badala ya kuogopa kusimama mbele ya watu, akakumbuka kwamba nimepata ufaulu wa Division 1.4, kwa hiyo nina kitu fulani ndani yangu, wanafunzi wenzangu wanapenda kujifunza kutoka kwangu, ngoja niwasikilize.
Nasikiliza.
Ndio. Kwa hiyo ninachopenda kusisitiza ni kwamba matibabu yapo, watu wasiogope, lakini waende hospitali mapema na muone daktari iwapo kama wasiwasi wako unakufanya unashindwa kushiriki shughuli za kawaida za kila siku za maisha. Ndio.
Okay, tunaambiwa ya kwamba magonjwa ya wasiwasi yanatibika. Kwa hiyo usije ukadhani labda dalili ambazo Elton amezungumza hapa ukadhani mwisho wako, hapana. Wanaenda tu kaone wataalamu alafu uweze Kutoka katika hicho ambacho unakipitia. Na nimependa hicho ambacho umezungumza ya kwamba hofu zetu mara nyingi yale ambayo tunakuwa tuna hofu nayo hayawi vile ambavyo tunakuwa tunayatazama, ile picha ambayo tunaijenga. Kwa sababu wakati mwingine tunajenga picha kubwa na wasiwasi na jambo hili si itakuwaje, kwa hiyo itakuwa hivi, kwa hiyo mtoto pengine ataenda shule atarudi, itafikia hivi, alafu nakuta labda hicho kitu hakipo hivyo, arudi shule, pengine hata mzazi utaitwa, utaenda utajieleza hivi, nipeni bana muda fulani, kashangaa mtoto akawa anaendelea na shule huku anaendelea kujitafuta taratibu na masuala kadha wa kadha ambayo mara nyingi yamekuwa yakitupa hofu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na Elton, pia ningependa pia tuondoke na hiki kwamba tumpe huyu mtazamaji wetu nyenzo ama vitu gani ambavyo anaweza kaondoka navyo kama nyenzo za kuweza kumsaidia kukabiliana na magonjwa ya wasiwasi. Nini ambacho anapaswa kukizingatia?
Kikubwa ambacho anatakiwa kukizingatia ni kujifunza kitu tunasema stress coping skills, mbinu za kukabiliana na msongo. Ni kweli kwamba katika maisha ya kawaida vitu vingi vitatutatiza, vitu vingi vitakuja mbele yetu. Utakuwa wewe ni kiongozi wa serikali, mkubwa wako atakuja kukagua wizara yako. Kwa hiyo hivyo havikwepeki.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi tunachoweza kukifanya na kikatusaidia ni kujifunza mbinu za kukabiliana na msongo, kwamba taarifa ambayo inapokuja unaipokeaje na unaitafsiri vipi, kwa sababu watu wawili wanaweza wakapatwa na jambo moja, lakini wakatoa matokeo tofauti. Mmoja akaweza kulimudu vizuri, mwingine akashindwa. Mfano mdogo ni kwenye msiba. Kuna wakati msiba unatokea, halafu mmoja analia sana kuliko mwingine, lakini unakuta mwingine ameamua kutumia mbinu za kisaikolojia na kujifariji kwamba hata nikilia mtu huyu hatarudi, amekwisha fariki, kwa hiyo niache kuhuzunika, bali nijaribu kukumbuka yale mazuri aliyokuwa akiyatenda. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ni nini ambacho ninawaacha nacho watazamaji wetu au kuwache kama zoezi wakafanye, ni wakajifunze mbinu za kukabiliana na msongo, stress coping skills.
Yes, yes.
Stress zitakuwepo siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mjanja ni yule atakayewahi na kuanza kujifunza mbinu za kukabiliana na hizo stress. Nashukuru sana.
Haya, tunaomba stress zipo siku zote katika maisha yetu kutokana na mchaka mchaka wa maisha na masuala kadha wa kadha, lakini namna gani utaweza kukabiliana na hizo stress? Issue ndo iko hapo. Wewe utakuwa ni mmoja kati ya wale wajanja ambao unaweza kukabiliana na stress, au ni wewe ni wale ambao stress kitu kidogo na kupata basi unapoteza mwelekeo katika maisha yako. Hicho ndicho ambacho Elton ametuacha nacho kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, nikukumbushe, tulikuwa tukizungumzia swala zima la magonjwa ya wasiwasi. Magonjwa ya wasiwasi. Tumepata kufahamu magonjwa haya ya wasiwasi ni kitu gani, lakini kuna aina ngapi za magonjwa ya wasiwasi, pengine namna gani basi mtu anaweza akadhibiti haya magonjwa ya wasiwasi. Inapotokea tayari mtu ana hiyo tatizo afanye nini ili aweze kutoka katika hayo magonjwa ya wasiwasi. Na ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi cha Maisha Clinic, mtazamaji, kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe pia nilikuwa na Elton Modest, yeye ni mwalimu kwa taaluma, lakini Elton yeye ni mwanaharakati wa masuala haya ya afya ya akili ambayo mara nyingi tumekuwa naye hapa, lakini Elton pia yeye anaishi na tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo ameona atoke mbele kuzungumza na jamii, kuelimisha jamii kuhusiana na masuala kadha wa kadha yanayohusu swala zima la matatizo ama changamoto za afya ya akili na namna ya kukabiliana nayo. Pia Elton anapatikana katika mitandao ya kijamii, kwa unaweza ukamtafuta huko kama una jambo lako unataka kumshirikisha labda hapa na pale, unataka kufahamu zaidi, una maswali zaidi, unaweza kumtafuta kupitia mitandao ya kijamii ambayo yeye mwenyewe hapa atatuelezea tunampataje huko katika hiyo mitandao ya kijamii.
Nashukuru sana. Kuna mambo kadhaa napenda kumalizia nayo.
Ndio.
La kwanza kabisa ni jinsi ya kunipata kwenye mitandao ya kijamii. Instagram, ambapo ndipo ninapofanya shughuli zangu zaidi, ninatumia Elton Modest kama yalivyo majina yangu kwenye kitabu Elton Modest.
Yes. Modest.
Lakini kitu cha pili ninachopenda kusisitiza ni kwamba kwa yeyote ambaye anatusikiliza leo na angependa kupata kitabu hiki cha afya ya akili, basi anitafute. Kitakuwa kinapatikana tu kwa bei nafuu sana.
Ndio.
Anitumie tu message kitabu, alipie, kisha nitamtumia kitabu chake. Na uzuri kitabu nitakachomtumia ni soft copy, nakala laini, kwa anaweza kusomea kwenye simu yake akiwa sehemu yoyote. Yupo kwenye foleni anaweza kuchukua akasoma. Kwa hiyo ninachopenda cha vitabu ambavyo ni soft copy ni kwamba popote ulipo ni rahisi kusoma na ni rahisi, huna haja kubeba vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo yeyote aliyetusikiliza leo, ndani ya saa 24 atakayeamua kulipia 5,000 basi atajipatia tu kitabu hicho, nitamtumia kwenye simu yake.
Okay.
Lakini ukiacha hilo, pia napenda kueleza kwamba ninaelimisha katika jamii na huwa nakaribishwa kwenye makongamano kwenda kuelimisha.
Sawa sawa.
Kwa mfano nina mwaliko wa kwenda kufundisha katika ubalozi wa Uingereza hivi karibuni ambao nitaweza kufanya.
Wow.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Kumbe ninachotaka kukisema hapa ni nini? Ni kwamba Kama unahisi taasisi yako inahitaji kuelimishwa kuhusiana na swala zima la afya ya akili, tuwasiliane, tuzungumze, tuone jinsi ambavyo naweza nikafika na kuelimisha kuhusiana na swala zima la afya ya akili.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye ninaamini kwamba nimepitia changamoto hii pengine ili nije kusaidia wengine ambao wanapitia changamoto hizi. Kwa hiyo nikiwa chini ya mwamvuli wa taasisi yangu ya Mdao, ninafanya shughuli za kuelimisha pamoja na timu ya wengine na wataalamu wengine wa afya katika makongamano mbalimbali.
Mm.
Yeyote ambaye anahitaji huduma ya kuelimishwa, basi tuwasiliane kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0747 083 084.
Mhm.
Nitairudia 0747 083 084.
Ndio.
Uchukuapo namba hii, ninakushauri sana unitafute WhatsApp.
Mhm.
Uniombe nikutumie links za magroup. Nina magroup takriban matatu. Group la kwanza ni la kuelimisha kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Kwenye kipindi cha TV hivi muda hautoshi, hatuwezi kuzungumzia vyote, lakini kule huwa ninatoa mafundisho mara kwa mara.
Yeah, hatuwezi kuongea yote. Mm.
Kwa hiyo ukiniomba link ya group nitakuunganisha kwenye group. Lakini pia kuna group jingine ambapo nafundisha masuala mazima ya maendeleo binafsi. Kwa mfano, jinsi ya kuweka akiba, jinsi ya kuishinda tabia ya kughairisha mambo, jinsi ya kutumia muda wako vizuri, kuishi vizuri na watu.
Mm.
Hayo yote ni mambo ambayo tunayahitaji katika maisha yetu ya kawaida, lakini hatujifunzi shule.
Yeah.
Kwa hiyo huwa ninayatoa bure tu kwenye lile group. Kwa hiyo ukiomba pia kuungwa kwenye hilo group nitakuunga. Na mwisho kabisa, mimi ni mtu ambaye napenda sana kushiriki matendo ya huruma. Kwa hiyo kuna group pia maalum kama unapenda sana kuwagusa wahitaji kupitia sala au kutenga muda wako au kwenda kuwaona au kuwapelekea chochote kitu, basi nijulishe pia nikuunganishe kwenye group ili uwe sehemu ya familia ya watu ambao tunaenda kufanya matendo ya huruma kwa watu ambao wanahitaji kwenye jamii zetu.
Yeah. Mm. Mhm.
Nimezungumza mengi, lakini kikubwa nachotaka kumwacha nacho mtazamaji wetu leo ni kwamba magonjwa ya wasiwasi ndiyo yanayoongoza kwa kuwasumbua watu wengi katika jamii zetu, na magonjwa ya wasiwasi yanaweza kuathiri kabisa utendaji kazi wetu katika shughuli za kila siku za maisha. Kwa hiyo mtu asilichukulie poa, bali alitafutie usuluhishi.
Mhm.
Asante.
Haya, huyo ni Elton John, ndivyo ambavyo amemaliza hivyo, na namna ambavyo unaweza ukampata amekutajia hapo, basi unaweza ukamtafuta kupitia mitandao hiyo ya kijamii, lakini kadhalika na nambari ambayo amekwisha kuitaja. Lakini kupitia kipindi hiki pia, kama una maswali, maoni, una ushauri, kupitia page yetu Instagram utaandika maisha_clinic, maisha_clinic, lakini page yangu binafsi Anie Nyoni, na page ya kituo pia kwenye upande wa YouTube andika Tumaini_TV, utaweza kuona vipindi mbalimbali na kipindi hiki cha Maisha Clinic kikiwemo pamoja na vipindi kadha wa kadha ambavyo vinazalishwa hapa television Tumaini. Kwa hiyo basi tupatane huko, lakini kwa nambari ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako, hiyo ni nambari ambayo utatuma ujumbe wako. Kama una maoni, kama una ushauri, kama una maswali, utatuma hapo kupitia nambari hiyo. Hiyo nambari sio kwa ajili ya kupiga. Hiyo ni kwa ajili tu ya kutuma ujumbe mfupi, utatuma alafu utanifikia, jua ya kwamba tunathamini na jumbe zote ambazo tunazipata tunazifanyia kazi. Asante sana mtazamaji, mpaka wakati mwingine tutakutana tena kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni, nikuage kwa heri kwa sasa na nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Kwa heri.